Oh, kweli wastahili Yesu. Twakushukuru Bwana kwa neema na fadhili zako. Hakuna kama wewe. Sema wastahili kupewa utukufu. Oh, wastahili Yesu. Hakuna kama wewe. Makofi kwa Yesu. Oh, kweli wastahili. Makofi ya shukrani kwa Mungu wa mwanzilishi. Wastahili, Bwana. Wastahili wewe. Heshima zote. Wastahili Baba kuinuliwa. Wastahili kupewa sifa zote. Wastahili Yesu. Wastahili. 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 Oh, wastahili. Tunakupa sifa zote Bwana. Wastahili Yesu. Oh, wastahili Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen. Wapi vigelegele kwa Yesu wewe? Vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Yesu. Cheza muziki wa Yesu wewe. Oh, Bwana wa mabwana, tenda, ametenda we. Oh, ametenda makuu, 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 ametenda makuu, oh, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, makuu. Oh, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu. Bwana wa mabwana amenitendea, yeye ni mwema, anastahili. Bwana wa mabwana, yeye ni mwema. Bwana wa mabwana, yeye ni mwema, anastahili. Bwana wa mabwana, yeye ni mwema, anastahili. Rukia Yesu ruka, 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 rukia Yesu ruka. Wapi shangwe kwa Yesu wewe? Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, inua Yesu. Lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Wapi shangwe kwa Yesu?
Kwa hivyo karibuni mlio hapa, mlio nje, kokote kule duniani.
So welcome all over the world, and for you who are here.
Tunawakaribisha kwa jina la Yesu.
We welcome in the name of Jesus.
Usiwe na shida ukakata tamaa.
Don't have a problem and despair.
Usiwe na dhiki ukakata tamaa.
Don't have a tribulation and despair.
Angalia waliopata, waliaminije, walifanya nini?
Look at those who received. How do they believe and do?
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respecter of persons.
Anasema kila mwaminie ataokolewa.
He says, whosoever fears him shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataokolewa. Ndio umesikia pastor akishuhudia.
That's what you heard our preacher here testifying.
Tusomee Waebrania 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Read for us Hebrews 4, 1 to 3.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu walikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Lakini
Maana sisi tuliamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama tulivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu.
haya basi.
Let us therefore fear lest a promise being left us of entering into his rest, any of you shall seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Anasema ahadi ingaliko
He says the promise is still there
ya kuingia katika raha.
to get rest.
Raha ya baraka ahadi, raha ya uzima ahadi bado ingaliko, raha ya amani ahadi bado ingaliko.
The rest of blessings, peace, the rest of life, the promise is still there. The promise, the rest of peace, the promise.
Maana Bwana Yesu alimaliza kazi, alisema imekwisha.
Because the Lord Jesus finished up the work. He said it's finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Ahadi ya Mungu ni wokovu.